Ulimwengu wa roho ni kama mahakama. Can I have Bible please? Give me your Bible please. Ulimwengu wa roho ni kama mahakama. Haleluya. Naomba unielewe. Ulimwengu wa roho ni kama mahakama kabisa. Mfumo wa mahakama ulivyo ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Alafu ulimwengu huu wa kiroho unaye hakimu. Nakumbuka mama yule aliyetoa ushuhuda hapa, alisema Mungu ndiye hakimu wa haki. Kwa jinsi ya mwili, sehemu ambazo watu wanapata haki zao ni wapi? Mahakamani, si ndio? Ndiko mahali ambako mtu anapata haki. Alafu sisi mtu akifariki tunasema ametangulia mbele za nini? Sasa twende tu taratibu. Nisikilize vizuri sasa, naanza kukuelekeza. Naomba hii pointi dakwe na watu wote uishikilie, itakusaidia. Ulimwengu wa roho ni kama mahakama. Ulimwengu wa roho unaye hakimu ambaye ni Mungu. Lakini ulimwengu wa roho unaye mshtaki ambaye ni shetani. Afu ulimwengu wa roho unaye mtetezi ama wakili ambaye ni nani? Yesu. Shetani anaitwa nani? Hakimu. Anaitwa mshtaki. Hata Biblia imemnemu hivyo, mshtaki. Kwa hiyo nisikilize vizuri. Kwa wale ambao hawajui, waende wakafuatilia kisa kilichomkuta Ayubu. Wakati Ayubu anachongewa na shetani mbele za Mungu, Ayubu yeye hakujua na wala hakuweza kudiscern katika ulimwengu wa roho. Hakuwa anafahamu. Kwa shetani akamchongea bila yeye kujua, na shetani akapewa kibali cha kumjaribu. Wakati anasema Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Kiuhalisia Bwana alitoa, lakini si Bwana aliyekuwa anawaua watoto wa nani? Wa Ayubu. Alikuwa ni shetani ambaye alipata ruhusa kutoka kwa Mungu. Sasa nisikilize. Kama ulimwengu wa roho ni kama mahakama, manake tuna kitabu ambacho kinaitwa katiba. Katiba ya ulimwengu wa roho. Hiki ni Biblia. Katiba hii kuna haki zako humu na kuna wajibu. Sasa unaposhindwa kutimiza wajibu humu, mshtaki ananyanyuka. Manake kuna sheria umevunja, anakushtaki mbele za Bwana. Kwa unaanza kupita kwenye changamoto. Sasa wewe unapoenda kuanza kuleta utetezi, namba moja, utetezi wako wote hakikisha unampa wakili wako. Ndio maana maombi yetu yote huwa tunayafunga na kuyapeleka, tunayafungamanisha na jina la nani? Manake tunapeleka sisi kwa wakili wetu, tunamweleza kesi nzima, alafu wakili wetu yeye anasimama mbele za Bwana. Sema amina. Wakili yeye anapeleka mbele za Bwana. Sasa nisikilize mambo ya kuzingatia ambayo hutakiwi kufanya kosa. Kama ambavyo yoyote asiyejua haki yake anaweza akapoteza haki, ndivyo ambavyo wewe unatakiwa pia kuzijua haki zako ambazo zimefichwa humu ndani ya neno. Ni jambo ya kuziangalia haki zako, kwa sababu hizo haki zako, ndio maana nikawaambia unaweza ukawa mwenye haki, lakini kwa kutokujua haki zako ukapoteza haki vizuri kabisa na ukaingia kifungoni. Kwani yule mwanamke ambaye Yesu alikuja kumfungua aliyekuwa amepindiana mgongo, ilikuwaje? Akasema huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu. Manake hakustahili kuugua yule mama.
Lakini kwa sababu hakujua kama kuna haki ya yeye, kuna package ya yeye kutokuugua, aliendelea kuishi na kibiongo kile kile na maumivu ya mgongo. Same applies. Niliwahi kumuuliza mwanangu Aika, nikamuuliza nina miaka mingapi mimi nasimama madhabahuni kila siku? Tunaelekea mwaka wa 3, si ndio? Mlishawahi kusikia kwamba mchungaji leo anaumwa hatasimama madhabahuni? Siku kwa siku. Ilipita red eyes, watu wanaugua, si tukapenya. Yamekuja mafua. Mimi nahubiri, hujasikia nina mafua? Hujawahi kusikia ninakohoa, nina kikohozi kimenibana, leo nimeshindwa kuhubiri. Misimu yote. Hutasikia malaria wala homa. Hutasikia leo mchungaji ameenda hospitalini twende. Sijivuni, sijisifii, lakini nilijua siri ya kwamba yoyote anayetaka kuliharibu hekalu hili ataharibiwa na nani? Kwa we are untouchable. Nilikuonesha hiyo siri. Kwa jana kuna wengine ndio mligundua mkasema kuna wengine walisikia hiyo siri na hawakujali, hawakuibeba kwa userious. Kwa hiyo hawawezi kuomba kuidai. Haki zako ziko humu. Kwa hiyo unapotaja vifungu vya Biblia, manake unatetea hoja zako kwa sheria, kama ambavyo mtu anayetetea haki yake mahakamani anasema kwa kesi namba fulani fulani ya mwaka fulani, kesi ya mauaji katika nchi fulani, kutoka kwenye kitabu cha sheria cha mwandishi fulani fulani fulani, ukurasa namba fulani, sheria ya mwaka fulani ambayo ilipitishwa na bunge la Marekani kipindi fulani fulani, ninatamka ya kwamba sina hatia ama mteja wangu hana hatia. Maanake umekoti nini? Kifungu. Sheria haiangalii uliiba ama hukuiba, maadamu una allegations zinazokuelekea wewe, manake wewe ni mtuhumiwa, wewe unatafutwa. Kwa hiyo nini ufanye? Wanachoangalia ni vifungu vya sheria. Shika. Ngoja nikusaidie kitu kimoja, nikufurahishe kitu kimoja. Unafikiri kwa nini kesi ya kunyonga wanasema mtu huyu atanyongwa hadi kufa? Unafikiri kwa nini wanatamka hadi kufa? Sikumbuki ni nchi gani, lakini kuna kitabu kimoja nilikuwa nakisoma. Wanasema kuna jamaa mmoja aliua. Alivyoua akapelekwa mahakamani ili akahukumiwe na yeye apate kuuawa. Sasa wao judge akatoa hukumu akasema tunakuhukumu kukunyonga. Kwanza mwanasheria walipambana, walipambana, mwanasheria akawa amezidiwa, mwanasheria wale ndugu akaambiwa tunakuhukumu kukunyonga. Mwanasheria akasema okay, sawa. Basi wakapitisha, kasainiwa pale kwamba sasa huyu atanyongwa, ikapangwa tarehe. Akarudishwa condemn. Wafungwa wale wa kunyongwa wana kaselo kao kanaitwa condemn. Kawekwa kule, kafika ule muda wa kunyongwa. Alivyofika kitanzi kikashuka, wakazungusha. Walivyozungusha na mwanasheria wake yuko pale. Wakapiga kitanzi ile, wamemfyatua kitanzi, jamaa ameinuka, jamaa akapiga stop. Wanambishana, wanambia stop. Nini? Akamwambia mlimhukumu kumnyonga, mmeshamnyonga, mwachieni. Ikabidi wamwachie jamaa. Alihukumiwa kunyongwa, sio kufa. Si mmemnyonga? Manake unajua siri ni nini? Neno kwa neno. Wanasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Hata Biblia inatambua nguvu ya neno. Anasema kwa maneno yako utalipia, utatoa hesabu. Ndio wakabadilisha sheria, wakasema utanyongwa mpaka kufa. Maana wanaweza wakakunyonga mara ya kwanza, imeshindikana, kitanzi kimekatika, wanarudia tena mpaka ufe mwanangu. Jamaa aliwaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, inabidi ujue kucheza na neno na maneno. Kilitumia neno vizuri linakuletea faida. Sema amina. Kwa hiyo sheria zinajua, mahakama inaheshimu sana neno, especially vifungu vya sheria. Yaani hata judge anaweza akajua kabisa ili jamaa ni jizi.
Ana uhakika, lakini akakosa sheria kutia hatiani. Ukamnasa, ukambana huku, ukambana huku, wakakuachia. Na baadaye mkakutana akakwambia wewe kwa kweli wewe ni kiboko. Sio mwenye haki anayepata haki, neno na anayejua, aliye na wakili mzuri. Sasa wakili mzuri unaye Yesu. Lakini je, unajua neno la kujiunganisha kulipeleka kwa Yesu? Hamtumii neno. Baba, katika jina la Yesu naomba unilinde, naomba nini? Wakati amesema naliangalia neno langu nipate kulitimiza, kwa sababu maneno yako wewe hayatoshi kukutoa hatiani, lakini neno la Bwana peke yake linalo uwezo wa kukutoa hatiani, kwa sababu Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Sema amina. Sasa nataka nikuoneshe kosa ambalo Ayubu alilifanya. Shetani bwana kaenda mbele za Bwana. Wamekutana, ukisoma kwenye Ayubu 1 kuanzia mstari wa 5 pale kushuka chini. Shetani anaulizwa na Mungu, je, umekutana na mtu wangu? Umetoka wapi wewe? Anasema nimetoka huku na huku na humo. Hebu niweke hilo andiko, nataka niwaoneshe tu mchezo wa kimahakama ulivyofanyika. Ayubu kuanzia mstari wa 5. Ayubu 1 mstari wa 5. Naomba niweke hilo andiko tafadhali ubaoni pale ili kila mmoja aweze kusoma aelewe. Nataka nikuoneshe namna ambavyo walishindwa kutembea katika, anasema katika Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 5 anasema basi nataka nikuthibitishie kwamba mbinguni kuna huo mfumo wa kimahakama. Anasema basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao. Twende mstari wa 6 tafadhali. Twende mstari wa 6. Anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Aha. Shetani naye akaenda kati yao. Mstari wa 7, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Aha. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo. Ehe. Sawa. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu na mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Angalia, Shetani anaanza kuweka madoido ya kumtia hatiani Ayubu. Anasema ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Twende mstari unaofuata. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vita vyote na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Tuendelee. Anasema lakini nyoosha mkono wako sasa uyagusa hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Sikiliza, Shetani anachongea, anamchongea nani? Ayubu. Yeye Ayubu hajui kinachoendelea. Yule jamaa anaitwa mshtaki. Angalia, Bwana akamwambia Shetani, tazama, Shetani anapewa ruhusa. Tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Kuna mahali unanielewa? Kuna mahali unanielewa vizuri? Ayubu akiwa hajui, Shetani kapeleka mashtaka, kakutana na Mungu, kaanza kushtaki kwamba huyu unampendelea tu, ana lolote. Ayubu anaingia kwenye majaribu. Halo? Halo? Ayubu anapita, Shetani kaambiwa hayo yote yako mikononi. Lakini alivyokuwa akiua Shetani, Ayubu anasema nini? Bwana ametoa na Bwana ametoa. Kumbe sio Mungu anayetoa. Kuna mahali Ayubu hakuomba kupinga yale mashtaka, kupinga yale maombi ambayo Shetani aliomba kwa Mungu. Kwa hiyo adui akapata uhalali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamtesa vibaya sana. Unajua Ayubu, siombe kupitia mateso aliyopitia Ayubu. Lakini unajua Ayubu alitakiwa afanye nini? Ayubu alitakiwa kufanya jambo moja tu ambalo Yesu alilifanya. Yesu yeye alikuwa anaona katika ulimwengu wa roho.
Wakati Ayubu anapakaziwa maneno na shetani mbele za Bwana ili shetani apate nafasi ya kumjaribu Ayubu. Wakati shetani anafanikiwa kwa Ayubu, shetani alirudia jambo lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani alirudia jambo lile lile kwa wanafunzi wa Yesu. Nao aliwaomba. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 22 mstari wa 31. Kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 31. Naomba niwekee. Shetani anarudia tena alichokifanya kwa Ayubu. Nataka nikuoneshe Yesu alichokifanya. Luka 22. Yaani yule mpuuzi kazi yake waga ni hiyo hiyo. Ndio maana unaweza ukashangaa unapoanza kuomba sana kuna majaribu yanainuka, unashangaa yanatoka wapi? Kumbe wakati unaomba yeye alipeleka maombi, alipeleka barua, yeye nataka nimjaribu huyu. Wakati Yesu akiwa anaelekea kumaliza kazi yake, shetani anajaribu kwa wanafunzi wa Yesu. Yesu akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama ngano. Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Manake anataka tena, alimpepeta Ayubu, anarudi tena anawataka wanafunzi. Yaani huyu jamaa anatakaga wale ambao Mungu anajivunia. Rudisha huo mstari. Anataka wapepete kama ngano. Angalia mstari unaofuata wa 32. Anasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nao utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Do you know the meaning? Wakati shetani ameenda tena mbele za Mungu, kwa sababu amewatakeni ninyi awapepete kama ngano, amewataka kwa nani kama sio kwa Mungu? Wakati shetani ameenda katika mahakama ya ulimwengu wa roho, akapeleka mahitaji yake. Alafu unajua shida ya mahakama wage nampokeaga kila mtu, do you know? Na ulimwengu wa roho ndivyo ulivyo. Hakuna mtu aliwahi kwenda mbele za Mungu akatupwa mbali. Hata shetani licha kwamba alishatupwa, lakini bado amewataka wanafunzi wa Yesu. Yesu anazungumza shetani, Yesu akawa ameona kwenye ulimwengu wa roho, ameenda kuwataka hawa madogo. Alafu Yesu, wakati shetani yeye anatuma maombi ya kuwajaribu, Yesu na yeye akaenda akakanso yale maombi kwa kuwaombea hawa ili imani yao isitindike. Sema amina. Wakati Ayubu yako amejikunyata amekaa hivi, Yesu yeye aliomba. Iko hivi, wale ambao mnadhani kwamba ukishaokoka umemaliza, my friend, you are joking with your destiny. Kishamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari umestep into battle, aina fulani ya vita nyingine juu ya maisha yako ambayo shetani anakuwa ni mshtaki wako pase. Unajua watu wanachanganya. Ukiwa mikononi mwa shetani, shetani hana haja ya kukushtaki. Anakushtaki kwa nani wakati wewe uko kwenye himaya yake? Shetani ni mshtaki kwa wale ambao tayari wako ndani ya Kristo. Sasa ole wako shetani anapopeleka maombi mbele za Bwana, alafu wewe hauombi, unalala, au ukiomba hauna neno. Watu hawajadaka. Sikiliza, ngoja twende taratibu utanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kazi ya shetani ni kuhakikisha wewe unakwama, na yeye huwa anapeleka maombi kwa Mungu, na ndio maana anaitwa mshtaki. Lakini nataka nikufundishe kitu kimoja. Unajua watu wengi they don't know if shetani huwa anamuomba Mungu. Ngoja nikupe siri ndogo sana. Shetani ni small, ni kiumbe kidogo sana mbele za Bwana. Hakuna kitu shetani anaweza akafanya kama Mungu hayuko aware na hicho kitu. Hii watu wengi hawajui. Shetani anachoweza kufanya kwa uhuru ni kwa watu wake, naomba nielewe, ambao tayari ameshawateka. Lakini kwa hawa watu wengine shetani hawezi kufanya nje ya timeline ya Mungu.
Manake kwa kifupi, Mungu ndio star, ndio steering. Mungu ndio script writer. Yeye ndiye anayeandika kila kitu. Sasa nikiwaambia watu kwamba shetani naye hana ruhusa kufanya jambo lolote kwa wana wa Mungu mpaka ameomba, watabisha. Lakini tumeona kwa nani? Kwa Ayubu. Lakini tumeona kwa wanafunzi wa Yesu amewaomba. Lakini hata mapepo, ukisoma wakati Yesu amevuka ameenda kwa Wagerasi, kuna mahali yale mapepo yanakutana na Yesu namna hii, yanajisubmit kwa Yesu na yanamwambia Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, nina nini mimi nawe? Kwa nini unataka kunitesa kabla ya muhula wangu? Kitu ambacho nilijifunza, haya maroho yana elimu na yanajua haki zake, licha ya kwamba ni maroho yenye laana. Yaani namba moja, linajua halistahili kuteswa nje ya muda. Lakini wewe kuna muda unateswa na unasema Bwana atatenda. Yanajua kwamba this is not our time to be tortured. Sio muda wetu wa kuteswa. Yakamuuliza Yesu, kwa nini usitutese kabla ya muhula wetu? Alafu angalia the interesting part ambayo mimi nilipata wivu na hasira. Yanazungumzaje? Yanamwambia tunakuapisha kwa jina la Mungu aliye hai. Tena wanadirikije kumwapisha Masihi wa Bwana kwa jina la Mungu aliye hai? Si mimi, naomba niangalizie hilo andiko chap. Yakamwambia tunakuapisha kwa jina la Mungu aliye hai. Wakasema usitutupe kwenye lile shimo, bali tunakusihi tuwaingie hawa nguruwe. Swali langu ni moja. Yesu aliwasikiliza wale mapepo? Hakuwasikiliza? Aliwajibu alichokuwa anataka? Hakuwajibu? Haya, nakupa wivu kidogo. Nakupa wivu. Inakugharimu masaa mangapi kumwomba Yesu ili ujibiwe? If Jesus answered to those demons, aliwajibu wale mapepo, wewe inakuchukua muda gani kujibiwa na Yesu? Umelipata hilo andiko? Ha? Angalia. Angalia hapo. Anasema pepo wote wakamsihi. Unaelewa maana ya kusihi? Ha? Watu wa Mungu, mbona mmekaa kama mnaota moto? Nauliza, unaelewa maana ya kusihi, ndio ama hapana? Hiyo ndio sio ya watu walio hai. Au mnakujaga mmekula wengi. Sasa inawezekana mnasinzia. Nasema mnaelewa maana ya kusihi ama hapana? Kusihi ni nini? Sikusikii. Kusihi ni tunaomba. Kusihi ni kuomba. Kusihi ni kufanya nini? Mapepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Twende mstari unaofuata wa 13. Akawapa ruhusa. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Waliokufa ni nguruwe, sio mapepo. Lakini tulichojibiwa ni kwamba aliwapa ruhusa. Napataga wivu sana. Nasema, Mwokozi wangu, kwa nini mimi inanigharimu nifunge na kuomba nikeshe ndipo nijibiwe? Kwa nini uliweza kujibu wale viumbe? Kwa sababu najua sasa hivi uko hai, unaishi. Tena sasa hivi ni omnipresent, kila mahali unapatikana. Wala hitaji nipige kelele upate kunisikia. Upo. Tunakwama wapi? Tatizo sio kwa Yesu, tatizo ni kwako.